Maelekezo ya ilani ni kuhakikisha tunafanya jitihada kuongeza uzalishaji wa zao la mkonge. Na mimi kama naibu waziri wa kilimo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa MRUAZI kuna shamba la bodi ambalo kuna watu walipewa na hawajaliendeleza. Shamba hili liko katika kata hii na liko maeneo haya, na nimemwambia mkurugenzi wa bodi awaandikie barua rasmi kuwapa siku 30 na kuanza kufanya shughuli ya kilimo. Wasipofanya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutakuja kuomba huo ushauri kwako na maelekezo kwako ili kuweza kuchukua hatua zingine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa mbunge ana miradi yake ya umwagiliaji katika jimbo, na mimi nitumie nafasi hii kumwomba mkuu wa wilaya na mkurugenzi, na kwa kuwa kaka yangu Martin mkuu wa mkoa yuko hapa, ulivyotupa maelekezo ya kuhakikisha tunaongeza eneo la umwagiliaji kufika jumla ya hekta milioni 1 mpya katika kipindi cha miaka 5, sisi kama wizara tumeanza kufanya tathmini na tumeamua sasa tutawaletea maombi rasmi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kubadili namna ambavyo Tume ya Umwagiliaji imekuwa ikifanya kazi za umwagiliaji.
Sasa niwaambie kitu. Ziara yangu kuanzia jana na Mheshimiwa mbunge na naibu waziri wa kilimo ni kuja kuhamasisha tena kilimo cha mkonge. Tanga yetu ilipata heshima miaka mingi kwa sababu ya zao la mkonge. Mwanatanga wa kwanza kununua baskeli ya aina Gazeli alinunua kwa kupata hela kwenye mkonge. Mwanatanga wa kwanza, Msambaa wa kwanza aliyenunua redio 277 anaitwa Shekidele, alipata fedha kutoka kwenye mkonge. Baada ya kina mzee Shekidele hakuna mwingine yeyote aliyeendelea huku mbele huku. Tukafanya fanya mzaha kidogo na wengine wakaleta utapeli tapeli humu, zao la mkonge likajifia. Hata walikuwa wanatamani kulima wakasusa. Soko halijulikani, anayesimamia hajulikani, hata bodi yetu ya mkonge lenye mkafa. Mali zetu zote zikachukuliwa na wajanja. Tulikuwa na manyumba, tulikuwa na mashamba, tulikuwa na viwanda, vikachukuliwa na wajanja wakafanya wanayotaka. Na kwenye bodi huku tulikuwa na majengo mengi tu, yote yalitoweka. Watu walichukua wakagawana gawana humo, wakaandika na majina ya watoto wao. Tumerudisha nyumba zetu zote. Na mkurugenzi wa Korogwe unanisikia, mwenyekiti wa halmashauri, mstahiki meya wa mji wa Korogwe unanisikia, kawaambia madiwani wote na mheshimiwa diwani viti maalum unanisikia, nenda mkae mwanzishe shamba kitalu cha kuweka miche ili mwanze kuwagawia wakulima wenu bure. Na nimewaelekeza kwa kupata fedha. Nyie mnakusanya fedha ya mazao ya kilimo 3%. Zile fedha zile nimewaambia mkate 20% mzipeleke tena kwenye kilimo ili kilime, na kilimo chenyewe mkonge. Kama kuna mahali mnanunua miche, mbegu, mkanunue nyie, pandeni, gharama za kuhudumia wananchi wapate bure. Hiyo ni hela yao. Jipangeni kwenda kulima mkonge. Nataka niwaambie serikali yenu ya awamu ya 5 imefanya kazi kubwa, na sasa tumesimama kwa miguu miwili kurudisha kilimo cha mkonge Tanga na mikoa mingine inayolima mkonge.
Nchi yetu ni urithi wetu.